Na Hassan Kauleni, leo hii nimeamua kuwatembelea wanafunzi wa White Haven. Shule gani?
White Haven Preparatory School.
Okay, White Haven, hamjambo?
Hatujambo.
Mnaipenda Radio 47?
Ndio.
Hebu kama unaipenda Radio 47 semeni hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Radio 47?
Hapa ndipo.
Radio 47?
Hapa ndipo.
Ana raha sana huko kaka hapa. Jina lako yani lako?
Jina langu ninaitwa Junior.
Junior, Junior nyako Junior?
John Paul.
John Paul. Oh, huyu ni msanii huyu. Hebu jipigeni makofi kwanza, mnaona mmeng'ara kweli. Asante, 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 asante. Hawa ni wanafunzi wa White Haven kutoka hapa hapa Nairobi. Sehemu gani hii?
Kayole.
Eti sehemu gani?
Kayole.
Kayole, si Kayombo Tole.
Kayole.
Kayole. Okay, sasa mnakisikia kipindi cha Chemsha Bongo? Mnakijua? Chemsha Bongo mnakijua?
Ndio.
Okay, sasa kama mnakijua kipindi cha Chemsha Bongo, tutakuwa tunawasikiliza wale wenye vipaji kadhaa hapa shule, si ndio? Si vipaji vipo hapa shule?
Ndio.
Wasanii wako?
Ndio.
Hebu tuanze na huyu kwanza, atupatie kwanza shule, atuelezee shule ikoje, si ndio? Nani yule mwenye tukueleza shule yetu ikoje kwanza? Faith yuko wapi? Haya, karibu karibu Faith. Haraka haraka tuokoe muda Faith. Faith, tuambie kwanza jina lako.
Kwa majina naitwa Kwa jina naitwa Faith.
Kwa jina. Ehe.
Shule yetu inaitwa White Haven.
Ehe.
Shule yetu ni ya msingi.
Naam.
Shule yetu ina walimu wengi. Walimu hao ni wanatusomesha vizuri.
Naam.
Mwalimu Hananu wanatusomesha hisabati.
Naam.
Walimu hao wengine wanatusomeshanga Kiingereza.
Naam.
Nasema ni asante.
Wanatufundisha.
Wanatufundishanga.
No, hebu tuelewane. Wanatusomesha ama tuseme wanatuelimisha Kiingereza, si ndio?
Wanatuelimisha Kiingereza.
Naam.
Asante.
Asante. Pigeni makofi mwanafunzi Faith huyu. Ehe, sio wanatusomeshanga, si ndio? Kiswahili sanifu ni wanatufundisha ama wanatusomesha, si ndio? Haya, huyu ni mwanafunzi Faith ameongea mbio mbio kama cherehani, au sio? Tuanze na wale wa mchongano. Wako wapi mchongano? Haya, haraka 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 haraka. Mtatuambia kwanza majina yenu kwanza. Tunyamaze, tunyamaze. Haya, hapa kuna wazee wawili hawa. Mtatuambia kwanza majina yenu alafu haraka haraka mtaanza kuchongana, si ndio? Wewe ni wanakuita nani? Kwa sauti, kwa sauti.
Jibril.
Unakuita nani?
Jibril.
Jibril. Malaika anakuwa na nguvu, malaika. Malaika ana nguvu bwana. Hebu ongea kwa sauti. Nani?
Jibril.
Jibril au karibu. He, nani huyu kaka?
John Paul.
John Paul. Huyo John Paul huyo, mzungu huyo. How are you? You're fine?
Yes.
Haya, mna nini?
Mchongo wano.
Mchongwano. Huku ni Kayombo Tole kweli, eh?
Mchongo wano.
Mchongwano. Okay, tuanze basi.
Ase ase. Ase ase. Nasikia John Paul ako na menyo zimeacha space hadi na kama ulimi iko kwa njela.
Wase wase. Nasikia kwa kina, what is your name? Nasikia kwa kina Jibril kwao ni Sonko baka mkate kitaruka unaenda wanashona.
Wase wase. Nasikia kwa kina John Paul kuku yao ijui kuwika inawikanga gugu gugu gugu.
Wase wase. What is your name? Nasikianga kwa kina Jibril. Hata mchele moja ikianguka wanaita ndege zikuje ziwatafutie.
Haya, asanteni, asanteni. Ndio mkae, mkae. Piga makofi, piga makofi. Haya, ndugu hapa ni kwa unataka kunipita kimo rafiki yangu mrefu? Mashallah. Unakuita nani? Unakuita nani?
Clement Kalaki.
Clement?
Clement Kalaki.
Wewe ni mtoto mwalimu?
Ndio.
Oh, haya, huyu ni mwalimu. Sawa, nani huyu?
Wananiita Aloysius Mutembei.
Mutembei. Asante sana Mutembei. Kidogo tu ufanishe na jina la mzee wangu, babu yangu kule nyumbani kwa Mtembezi. Jamani, Mtembezi?
Ndio.
Mtembezi ni nani?
Sijui.
Mtembezi mtu anatembea. Okay, na nini?
Tuna mchongo wano.
Mchongwano. Ehe, unawaambiaje? Tuanze hapo.
Wase wase. Wase wasea. Nasikia baba ya huyu alirudia form 4 juu ya githeri.
Hey.
Wase wase. Wase wase. Nasikia kwa kina Clement wao ni wengi hadi walitengenezewa roundabout.
Wase wase. Wase wase ah. Nasikia Clement ako na kichwa kubwa na mapua refu hadi akienda mbinguni Mungu anamuuliza who created you.
Ya Rabbi stara. Naam, twende.
Wase wase. Wase wasea. Nasikia huyu ni mrefu hadi akikaribia posti ya stima anasema huyu ni rafiki yangu.
Si wameweza? Wameweza? Waende wakae sasa. Tupate wengine wa mwisho wengine. Haraka haraka, kuja haraka haraka.
Alvin Mashiri.
Kelvin Mushiri. Darasa la ngapi?
4.
Darasa la 4. Alafu
Kwa majina naitwa Oscar Kilonzi.
wanakuta nani?
Oscar Kilonzi.
Oscar Kilonzo. Kilonzi. Okay, darasa la ngapi?
4.
Darasa la 4. Okay, tuanze.
Nasikia kwa kina Oscar hao ni matajiri hadi chapati kiraruka wanaenda kuishona.
Hey.
Nasikia kwa kina Kelvin wao ni wengi hadi hupita na gate pass.
Hey.
Nasikia kwa kina Oscar hao ni wengi hadi wa mwisho anaitwa Tosha. Nasikia kwa kina Kelvin, nasikia Kelvin ni black hadi alibaptizwa na omena.
Hebu. Wase. Wase. Hawa watu bambi, waende wakae. Watu bambi, si ndio? Okay. White Haven mpo? Mpo? Na hivi sasa kuna wasanii hapa tuweze kuwasikia wale wa kitengo cha usanii, waimbaji hawa. Wanakutana dadangu.
Mary.
Wanamuita Mary. Mary?
Mary Njeri.
Darasa la ngapi?
4.
Darasa la 4. Una nyimbo gani?
La Kizungu.
Ya Kizungu. Twende kazi.
Daddy way the pamper, Daddy way the master, for you are faithfulness has given me rest. When I look around, I see your faithfulness. I bow down on my knees, 'cause you may give me rest.
Oh.
Daddy way the pamper, Daddy way the master, for you are faithfulness has.
Mpigeni makofi, mpigeni makofi. Unakuta nani?
Pam Travel.
Eti nani?
Pam Travel.
Pam Travo. Leo jina lako limeshinda kutamka. Ehe, darasa la ngapi?
4.
Darasa la 4. Una nyimbo?
Ndio.
Atuimbie.
Na ukiwa na nishepu moja moja akidondosha, kila mtu atamani uwe mwana ntosha. Ukicheki wenye vibuno wanaringisha, kila mtu atamani uwe mwana ntosha.
Ah.
Unapanda baby, unashuka baby, oh mama.
Haya, mpigeni makofi huyu msanii. Hebu njoo, hebu njoo. Hebu njoo. Hebu njoo dadangu. Unajua vibuno wewe? Unajua vibuno? Ya mwanafunzi sasa utasumbua mwanafunzi. Mwanafunzi anasema pigeni makofi tena nguvu basi. Wanaitwa White Haven hivi sasa. Tuwasikize washairi hapa. Mbele yetu wapo wanafunzi kwamba wanasema ni wajuzi sana katika masuala ya ushairi. Wanakutana na dadangu
Faith Ndunge.
Faith Ndunge, watindi hata nesa sitakijua Kikamba.
Nesa.
Haya, huyu ni Faith, anasema na shairi. Tusikie shairi lake.
Uvivu ni adui.
Uvivu ni adui. Sikilizeni shairi, uvivu ni adui. Twende kazi.
Mwanafunzi kumekucha, shika njia shuleni, silali mchana mkutwa, siingii uvivuni. Kumekucha, hamkeni, shambani tuelekee, uvivu utatumiza, sote tufanye kazi. Utopasi tudhamini, mazingira tusafishe, choo kisafi, mazingira tusafishe, afya tutahifadhi, katu hatutaendesha, uvivu utatumiza, sote tufanye kazi. Udaktari ukupata, jitahidi kupata, heshima utaipata, mazingira kuyapata, waelekeze kupata mapema matibabu, uvivu utatumiza, sote tufanye kazi. Asante.
Asante, pigeni makofi. Uvivu utatuumiza, si ndio? Haya, wapo wanafunzi mabinti warembo hapa wamesukwa vizuri kabisa, si ndio? Haya, wanakuita nani?
Michelle.
Michelle, darasa la ngapi?
4.
Darasa la 4. Nani huyu hapa?
Purity.
Purity Wangechi, si ndio? Ehe, darasa la ngapi?
4.
Ah, twende kazi. Shairi linasemaje kwanza?
Tuna wimbo.
Na nyimbo? Ah, tusikie hiyo nyimbo.
Nimezama kwenye matope Baba, pasipowezekana kusimamwa, maana maji yamefika kwenye mpaka, nafsi ini mwangu. Wewe Mungu wangu, wewe Mungu, wewe Mungu Baba, uniokoe, uniongoze, maana maji yamefika kwenye mpaka, nafsi ini mwangu. Nimechoka kulia sana Baba, moyo wangu umekauka, maana maji yamefika kwenye mpaka, nafsi ini mwangu.
Wapigeni makofi, wapigeni makofi. Mashallah, mashallah. Una nyimbo? Ah, njoo. Haraka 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 haraka, chukua muda.
Nilisema mtu asipite hapa. Songesha muda.
Haya, wanakuita nani?
Mary.
Mary, darasa la ngapi?
4.
Ehe, wanakuita nani?
Pamela.
Pamela, darasa la ngapi?
4.
Twende kazi.
Maombi pekee ndiyo silaha,
Maombi pekee ndiyo silaha, maombi pekee ndiyo silaha, silaha ya Wakristo.
Hey.
Maombi pekee ndiyo silaha, maombi pekee ndiyo silaha, maombi pekee ndiyo silaha, silaha ya Wakristo.
Unaomba,
Unaomba mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Maombi ndiyo silaha. Ndugu, tukeshe na tukiomba.
Wapigeni makofi, wapigeni makofi. Wanainjili wazuri sana hawa, si ndio? Wanaenda shule gani eti? White Haven nini?
School.
Okay, tumefurahi sana sisi kama Radio 47 kuwatembelea katika shule yenu hii, na mimi ni MC Gatanga ya Radio 47. Nikisema Radio 47 mnasema hapa ndipo Radio 47.
Hapa ndipo.
Radio 47.
Hapa ndipo.
Turudi ama tusirudi?
Turudi.
Mimi nirudi ama nisirudi?
Urudi.
Nisirudi?
Urudi.
Nisirudi?
Urudi.
Aha, hasa na wanafunzi wanaipenda kweli kweli Radio 47, hasa kipindi cha Bahari Elimu hapa ndani ya Radio 47. Imekuwa chemsha bongo safi sana. Kufikia hapo natamatisha basi, nimekuwa nao wanafunzi wa White Haven. Asanteni sana kwa heri kwa sasa. Mimi ni MC Gatanga.